Wingu la majonzi limetanda katika tasnia ya michezo baada ya taarifa za jeshi la polisi katika jiji la Los Angeles kuthibitisha kutokea kwa ajali ya helikopta aina ya Sikorsky S-76B katika jimbo la Calabasas, na katika ajali hiyo imeripotiwa kuwa jumla ya watu 9 wamefariki dunia. Miongoni mwa waliokutwa na umauti katika ajali hiyo ni gwiji wa kikapu nchini Marekani Kobe Bryant, bintiye Gianna Maria Onore maarufu kama Gigi mwenye umri wa miaka 13, pamoja na kocha wa kikapu wa chuo cha Orange Coast John Altobelli, mke wake Keri pamoja na mtoto wao Alyssa, wote wamekutwa na umauti wakiwa humo. Kobe Bryant atakumbukwa kwa rekodi mbalimbali kama ile iliyovunjwa na LeBron James ya kufunga alama nyingi kwenye mchezo mmoja, ambapo Kobe alifunga alama 81 dhidi ya Toronto Raptors mwaka 2016 nyuma ya Wilt Chamberlain ambaye aliwafunga Philadelphia alama 100. Sasa hebu tumfahamu kwa uzuri kwa nini Kobe maarufu kama Mamba anayetajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wanaoheshimika na marejendari wa kukumbukwa kwenye mchezo wa kikapu duniani kote. Kobe Bryant mzaliwa wa Philadelphia, Pennsylvania huko Marekani mnamo Agosti 23 mwaka 1978, japo alikulia Italia ambako baba yake alikuwa akicheza mpira wa kikapu. Hadi kufikia mwaka 1991 Kobe Bryant alirudi Marekani na kupata jina haraka kama mchezaji bora wa shule za sekondari nchini humo. Alipomaliza sekondari tu, Kobe Bryant alichaguliwa miongoni mwa wachezaji 13 kujiunga na ligi ya kulipwa ya kikapu ya Marekani maarufu kama NBA, na mara baada ya kuanza kucheza aliwashangaza watu wakionyesha kiwango bora sana akiwa kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 17. Akiwa LA Lakers, Kobe alianza kung'ara na kufananishwa na nyota nguli wa kipindi hicho Michael Jordan. Kobe bingwa mara tano akiwa na LA Lakers, akiwa miongoni mwa wafungaji bora ndani ya NBA, huku akiweka rekodi ya kipekee kwa kufunga alama nyingi kwenye mchezo mmoja, alama 81 dhidi ya Toronto Raptors, japokuwa rekodi yake hiyo baadaye ilikuja kufikiwa na LeBron James. Wanasema hakuna mafanikio ya binadamu anayoweza kuyafikia pekee, na hapo ndipo ile kauli ya wahenga ya kidole kimoja hakivunji chawa hufanya kazi yake. Hata kwa Kobe alitengeneza muunganiko mzuri sana akiwa na Shaquille O'Neal na kuisaidia LA Lakers kuwa mabingwa wa NBA mara tatu mfululizo kuanzia mwaka 2000 mpaka 2003. Huyu Kobe alikuwa binadamu wa kipekee hata alipokumbwa na kesi ya ubakaji iliyovunja uhusiano wake na makampuni ya kibiashara, hali iliyomfanya ayumbe kimaisha, lakini jamaa hakuyumba kwenye kikapu abadan. Aliendelea kuonyesha dunia kuwa aliumbwa kwa ajili ya kucheza mchezo huo. Mara baada ya kutoka kutoa ushahidi wa kesi hiyo, Kobe moja kwa moja alielekea kuifungia timu yake alama 32, japo mashabiki walimzomea, lakini jamaa hakutikisika kabisa. Uhusiano baina yake na pacha wake ndani ya LA Lakers uliharibika kutokana na kesi hiyo, na kwa kuwa Kobe alikuwa ndiye muhimili muhimu ndani ya timu ya LA Lakers, ilimbidi kumuuza Shaquille O'Neal Miami Heat mwaka 2004 ili Kobe aendelee kusalia. Baada ya sekeseke lote hilo, mchezaji huyo bado aliendeleza ubora wake na kuisaidia LA Lakers kutoa tena ubingwa wa NBA mara mbili zaidi, yani mwaka 2008 na mwaka 2009. Wakati akiwa anaelekea mwishoni mwa kipindi chake cha uchezaji, nguli huyo alikuwa akisumbuliwa sana na majeraha mara kwa mara ya kifundo cha mguu, lakini kwake hicho hakikuwa kizingiti hata kushindwa kumpiku Mike Jordan akiwa kama mfungaji bora wa NBA wa muda wote kwa kuweka vikapu 33,643 akishikilia nafasi ya 4, na hiyo aliifanya Desemba 2014 akiwa nyuma ya Abdul Jabir ambaye ameweka vikapu 38,387, Karl Malone ambaye ameweka vikapu 36,928 na LeBron James ambaye ameweka vikapu 33,655 ambaye aliitwaa nafasi hiyo ya tatu Jumapili hii akiichezea LA Lakers. Bryant ama maarufu kama Mamba alitangaza kustaafu kucheza kikapu Aprili 13 mwaka 2016, huku mchezo wake wa mwisho akifunga alama 60 dhidi ya Utah Jazz. Baada ya kusema imetosha, nyota huyo aliamua kutengeneza kituo cha kukuza vipaji alichokipa jina lake la utani na likasomeka kimombo kama hivi, Mamba Academy, na mpaka anafariki alikuwa njiani kumpeleka mwanaye Gianna Maria Onore maarufu kama Gigi mwenye umri wa miaka 13 kwenye kituo chake hicho kabla ya kupata ajali na kufariki. Bryant ameacha watoto wanne na mke wake Vanessa. Hakika unaweza kusema mbuyu umeanguka na kishindo kimesikika kwelikweli. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.